Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi ya hopefully kwamba uko poa na uko njema kabisa. Nikukaribisha, hii ni Ather TV, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa umetutembelea, ni kuombe bonyeze subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote tunapoziweka hapa kwenye chaneli yetu ya Ather TV bila wewe kuzitafuta. E bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kimewasili rasmi jijini Bukoba kwa maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa Jumatano ya Septemba 29 kwenye uwanja wa Kaitaba huko Kagera. Yanga imetua kifua mbele ikiwa imetoka kubeba ubingwa wa Ngao ya Jamii baada ya kuifunga Simba bao 1-0, goli ambalo limepachikwa kimiani na Fiston Kalala Mayele katika mchezo uliopigwa Jumamosi iliyopita katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa Yanga Haji Manara amesema timu hiyo imeondoka na wachezaji 25 pamoja na benchi zima la ufundi na wamewasili salama huko Kaitaba, wako tayari kuwavaa Kagera Sugar. Lakini pia afisa habari huyo alinukuliwa akisema ya kwamba wana kikosi imara na umeona jinsi walivyofanya usajili very smart, na wana benchi zuri la ufundi huku likiongozwa na kocha Nasreddine Nabi, huku kocha msaidizi akiwa Cedric Kaze. Lakini pia watapata ushauri kutoka katika mwalimu anayefundisha vijana katika timu ya Yanga, huyu si mwingine bali ni Mwinyi Zahera. Katika hatua nyingine, Manara ametamba kuwa sherehe za raha ya kuwafunga watani wao wa jadi Simba na kutoa taji la Ngao ya Jamii zimekwisha na jukumu lililobaki basi ni kusaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Aidha, amewataka mashabiki kuacha kulalamika bali kuelekeza nguvu zao katika kusapoti timu na kuwezesha kupata matokeo mazuri, kwani wao kila mechi watakayocheza kwao itakuwa ni fainali. So hiyo ndo habari kubwa kwa sasa, lakini pia usisahau ya kwamba leo Simba wako uwanjani kuwavaa Biashara kule Mara. Lakini niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini, unadhani kwa msimu huu Simba, Yanga, Azam, je, ni timu ipi ambayo inaonekana ina uwezo mkubwa wa kuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara? Mimi naitwa Arthur King na hii na Ather TV. Hakuaga kwa sasa, bye bye.